Na nanyanyua bendera ya Yesu sasa. Bendera ya Yesu ipepee mahali hapa, ipepee mahali hapa Yesu, kwenye fahamu za watu, kwenye akili za watu Yesu, ili neno lako linapoenda kupita likagange kila mmoja Yesu. Na zaidi ya yote nakusihi tukapate uongozi utokao kwako, na mbegu hiyo itakayooteshwa Yesu ikamee ndani yetu, ili na sisi Yesu kaisambaze kwa wengine, katika jina la Yesu Kristo tunajikabidhi mikononi mwako Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawakaribisha watu wote wanaotutazama kwenye mitandao ya kijamii kupitia YouTube, Facebook, Instagram kwa anwani au akaunti ya Mtumishi Ben. Ninawakaribisha wote mlioko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Leo tunajifunza kichwa cha somo ambalo nimeagizwa na Bwana Yesu kinasema neema ya wokovu. Neema ya wokovu. Sasa nitoe tafsiri ndogo ya neno neema. Neema ya wokovu. Neema ni kitu ambacho hakikuwa haki yako, umepewa kama favor. Sasa Kiswahili kizuri cha favor mimi sijui. Upendeleo. Amina. Yaani umependelewa. Haikuwa haki yako lakini umependelewa. Yesu Kristo Mungu mkuu asifiwe. Kwa hiyo leo tunajifunza kuhusu hicho kitu. Kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12 na wa 13. Aliyepata asome katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Pokea,
Bali watu wote wote waliompokea
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
aliwapa uwezo au nguvu ya kugeuzwa na wakawa watoto wa Yesu.
ndio wale waliaminio jina lake.
Tunawajua kwa sababu wanaliamini jina la Yesu.
Amen.
13.
Waliozaliwa
Hawa watu wamezaliwa si kwa damu, wala sio kwa matakwa ya mwili,
si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu,
wala sio kwa mapenzi ya mtu yoyote, ni kwa ajili ya Yesu peke yake.
bali kwa Mungu.
Yesu asifiwe. Jamani, ninaomba tujifunze neema ya wokovu imebeba nini? Neema ya wokovu imebeba nini? Kitu cha kwanza ilichobeba ni kumwamini Yesu. Ninapoombea watu, watu wengi wanakuja hapa wamemwamini Yesu, japo wao sio watoto wa Yesu. Wanakuja hapa sio wa Kristo, lakini wanamwamini Yesu Kristo kwamba tukija kwake atatutatulia matatizo yetu. Mnanielewa? Sasa kuna tofauti ya kumwamini na kumpokea. Kumwamini haina maana kwamba umempokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nataka kusema kuna kumwamini Yesu na kumpokea. Manake kama unamwamini Yesu lakini hujampokea au Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakaa kanisani, unisikilize, wewe sio mtoto wa Yesu. Yesu akija na zawadi anaweza akakuruka. Ndio maana siku moja, unisikilize, Yesu alienda akakutana na mwanamke mmoja. Yule mwanamke akamletea mtu mwenye kifafa, na kile kifafa kinampigiza chini. Alafu akamwambia, mtoto wangu ana kifafa, ninaomba Bwana Yesu nisaidie kumponya, kinamwangusha kwenye moto kila siku. Yesu akamwambia maneno magumu, akamwambia sio vizuri nikachukua chakula cha watoto nikatupia mbwa kama huyu. Maneno magumu, ni matusi ukiangalia ilivyo, lakini hakumtukana, alitaka kumtofautishia kwamba waliomwamini umeniamini, lakini kwa sababu hujanipokea huna haki na chakula hiki. Unaona hatari iliyoko? Kuna mahali ambako watu wanapokataa kumpokea Yesu wanakosa haki ya kupokea. Wanakosa haki ya kupokea. Na kueleza ukweli. Bwana asifiwe sana. Lazima tunapokuja hapa tutambue tofauti ya kumwamini Yesu na kumpokea. Lazima unapokuja hapa na ujue, sikiliza, kumpokea Yesu ni kutubu, ni kuungama na kutubu na kuamua kuacha. Kuungama ni jambo moja. Unasema ni kweli mimi ni mlevi, mimi ninaiba, mimi sijui nafanya nini. Hiyo umeungama. Unayatubia, unamwambia sasa ninaacha, naanza upya. Manake unaamua utawala unaokuwa ndani yako, ule utawala unakuwa utawala wa Yesu Kristo. Yesu asifiwe. Weka pause. Kwani unajua watu wangapi ni Wakristo lakini wanakupinga wanapokuona unakuja kwenye makanisa ya watu waliookoka? Ulipookoka umepingwa na watu wangapi?
Kwani hujaulizwa kwamba hakuna makanisa huko mnakosali, mnaenda mbali hivyo tena mbali na lami? Hivi nyie mna akili kweli? Unisikilize, japo wanamwamini Yesu lakini hajampokea, ana roho ya mpinga Kristo ndani yake. Unaweza ukawa kanisani lakini ukawa mpinga Kristo. Kumwamini Yesu na kumpokea ni jambo lingine. Unisikilize, tunapofika kwenye swala la kumpokea Yesu inakuwa hivi, laini yote ya mbele hii hapa, njooni hapa sasa, nisikilize. Kumpokea Yesu sio maneno. Nisikilizeni sasa. Huyu mwalimu huyu ni mchungaji, anaongoza hawa watu sala ya toba. Semeni, Bwana Yesu, nimekuja kwako, unisamehe dhambi, niwe mtoto wako, ufute jina langu kwenye hukumu ya milele, uandike jina langu kwenye uzima wa milele. Nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Jipigieni makofi. Mchungaji, nakushukuru, hawa watu wameokoka tangu leo. Amina. Kakaeni sasa muone vituko. Mwambie mwenzako nitakukata kibao. Mwambie hivyo, unaogopa nini? Haya, wewe mwambie nitakukata kibao. Njoo mchungaji. Nafundisha jamani leo. Si umeona? Wameanza ugomvi. Anataka kumkata kibao na huyu naye amesema ataenda kuchukua panga. Umesikia pasta? Sasa naomba, unajua kwa nini? Unajua kwa nini pasta? Ngoja. Ye jamani, si mmeokoka? Si mmeokoka? Haya. Sasa kwa nini mmefanya hivyo? Sasa sikiliza. Na mimi ngoja niwasaidie kujibu. Si mliongoza sala ya toba? Lakini unajua kwa nini nawaambia? Kwa nini alimwambia, kwa nini anamkata? Walisema yale maneno uliyosema walikufuatisha nyuma. Yale wewe ndio uliwaongoza kwamba sema Bwana Yesu, na wao wakafuata nyuma wakasema sema Bwana. Wao walikuwa hawajadhamiria. Wao walikuwa hawajapanga. Kwa hiyo wewe ndio uliwaongoza, walisema vile ulisema ndivyo walisema. Umeelewa mchungaji? Kwa hiyo kumbe watu kuokoka wanatakiwa nafsi zao zenyewe, roho zao zenyewe zifikie mahali pa kujuta, waseme kwa kweli imefika mwisho. Lakini ukijidai kuburuza watu, wakifika sasa, kwa nini ulifanya? Mimi vile pastor alisema ndivyo nilisema. Nilimfuatisha nyuma. Kwa hiyo nilikuwa mimi nimefuata vile pastor alisema, ndivyo nilisema. Kaka. Kwa hiyo kuongoza watu sala ya toba ukajifikiri watu wameokoka, unajidanganya. Watu waamue wenyewe kutoka ndani ya mioyo yao, kwenye roho zao wajutie, alafu waanzie hapo na Yesu. Ndio kumpokea. Kumpokea sio kuwaambia watu sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Watasema vile umesema. Wanatakiwa wajute ndani ya moyo wao. Ni kujuta yale ambayo mtu ametenda. Huku mnanielewa? Tikisa mtu mmoja mwambie mimi nimeelewa. Mwambie mimi nimeelewa. Haya, anayesoma sasa, si mmenielewa? Yohana 8:31 hadi 32. Soma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen. Basi Yesu akawaambia
Basi Yesu Kristo akawaambia
wale Wayahudi waliomwamini,
wale Wayahudi waliomwamini,
ninyi mkikaa katika neno langu
ninyi mkikaa katika neno langu
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
tena mtaifahamu kweli,
Tena mtaifahamu kweli,
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
na hiyo kweli itaweka huru. Kaa. Yesu akubariki. Umeona? Yesu anawaambia Wayahudi waliomwamini lakini hawajampokea. Jamani, ninafundisha. Mwambie mwenzako mwalimu anafundisha. Amina. Yesu anawaambia Wayahudi waliomwamini lakini hawajampokea. Ndio maana ukisoma utakuta wakimwambia sisi ni watoto wa Ibrahimu, maana hawamtaki. Maana kuna tofauti kwenye neema ya wokovu. Sikiliza, neema ya wokovu imebeba watu kumshika, ulishika neno la Yesu, kuliishi neno la Yesu vile Yesu anavyosema, ninyi mkikaa ndani yangu. Maanake kwenye neema ya wokovu kuna kukaa ndani ya Yesu. Maanake wewe unakaa ndani ya Yesu na Yesu anakaa ndani yako, unakuwa moto kama Yesu. Unakaa ndani ya Yesu na Yesu anakuwa ndani. Neema ya wokovu imebeba watu kuishi kama neno linavyosema. Jamani, likisema usiibe, acha wizi. Neno ukilishika Ninyi mtaijua kweli na kweli itaweka huru. Kweli ni Yesu. Kweli ni Yesu nawaambia. Neno la Yesu kweli. Ndio maana Yesu akikwambia Jumatatu atakubariki, ikifika atakubariki. Hawezi kuzima simu. Sisi ndio tunazimiana simu, ukipiga mteja unayempigia hapatikani kwa sasa, tutamtaarifu baadaye kwa ujumbe kwamba ulimpigia ukafanya nini. Lakini alikwambia Jumatatu, mnaona neema ya wokovu, watu wamefika mahali hawaishi kama neno linavyosema. Ndio maana wokovu unatukanwa, wanajichanganya changanya. Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema ya wokovu imebeba watu kukaa ndani ya Yesu na Yesu kukaa ndani yao, na watu wanajua uhuru, wanakuwa huru kweli kweli kupitia neno. Twende mahali pengine. Nafundisha, mwambie mwenzako mwalimu anafundisha leo. Luka 10 mstari wa kwanza na wa pili.
Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70.
Basi baada ya hayo Bwana Yesu aliweka wengine 72.
Akawatuma wawili wawili
Akatuma watu wawili wawili waende kila mji
kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Na kila mahali Yesu alipokusudia kwenda mwenyewe akawatuma waende wao.
Akawaambia,
Akawapa maagizo haya.
Mavuno ni mengi,
Jamani, kuna mavuno mengi,
lakini watendakazi ni wachache.
Shida ni watendakazi wako wachache.
Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Basi niombeni mimi Bwana Yesu niwape watendakazi katika shamba langu. Mwisho 2.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Utamalizia mahali kwa shika hapo. Unisikilize, wokovu ni utumishi. Umenielewa? Wokovu ni nini? Kwa kusudi la Yesu. Bwana akatuma kila mji na kila vijiji mahali alipokusudia waende wakavune watu walete kwenye ufalme wa mbinguni. Umenielewa? Maanake kama umeokoka kweli, kuna mtu ambaye amepitia kwako kuja kwa Yesu. Lakini kama uko kama bumunda, uniambie, usikiliza, nilijua la chumvi lilibumunda limekaa kama gunia la chumvi. Hakuna mtu atapitia kwako, maana wakija wanakuta ukuta wanarudi. Mwambie ni mwenzako sio nzuri sana hii injili. Wewe mwambie tu, kwani mimi si ndiye nimesema na mimi? Unisikilize, lazima apitie mtu kuja kwa Yesu kwako. Usiwe kama kalavati iliyoziba. Lazima uwe mtu apitie kwako, aone miondoko yako, aone tabia yako, asikie kauli yako, aone hata jinsi ambavyo mambo yako yanaenda, alafu aje kwa Yesu. Wokovu ni utumishi. Lazima ukute wengine wana shida, uwaambie habari za kwa Yesu. Lazima utumike, hata kile ulichonacho kitumike, ni utumishi, Yesu apate utukufu. Wokovu ni utumishi. Akatuma wawili wawili, wakaenda kila mji alikokuwa amekusudia kwenda. Maanake wokovu unapokaa kwenye neema ya Yesu unatembea badala ya nani? Wanaotaka kutembea badala ya Yesu waseme amina. Wewe ni ofisi ya Yesu inayotembea duniani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema ya wokovu imebeba utumishi. Ndio maana na watu wa sifa mnamtumikia Yesu. Juzi niliona kitu cha ajabu. Wakati Yesu ananiambia atabariki watu dabo dabo hapa, akanionyesha watu mnaimba sifa hapa. Yaani nilibarikiwa. Akaniambia angalia hapa. Akaleta watu wengine mpaka mmekaa huku juu. Mmekaa huku juu mnapigilia mabati. Wengine wamebeba wilibaro, wengine wanapasua mawe. Akaniambia nitawabariki hakika, maana nimeandika mbinguni. Wokovu ni utumishi. Ndio maana nilipouliza watu hata hataki kuja kufagia. Tusindikize, usiwe manamba wa matatu unayesema twende kisha unarudi nyuma. Sasa wewe unataka kutusindikiza? Sasa hataki mtu akutusindikiza, tunajitosheleza. Hiyo habari ya kutusindikiza sasa hatutaki. Ndio maana nasemaga hapa hatuna waumini wala hatuna washirika, hapa tuna watenda kazi pamoja na Yesu Kristo Mungu mkuu. Huo ndio ukweli, hii ni huduma. Tuna watenda kazi. Vyombo ulivyo navyo vitumike kwa Yesu. Nguvu zako zitumike. Roho yako itumike. Hivi unanielewa? Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo aliwatuma na wewe umetumwa na Yesu. Unisikilize. Kila mtu ametumwa na Yesu. Pita kwenye miji, kwenye vijiji. Hakikisha Yesu anapata watu wenye mateso kwenye ufalme wake. Waje waende kwa Yesu. Shida wasikae, wakae wasikae, wakiona matendo makuu yataenda kuwahukumu. Warudi, wala wasihangaike. Ukishapeleka mtu kwa Yesu atajua yeye mwenyewe. Basi. Unakumbuka yule mtu ambaye alikuwa anaitwa nani yule? Andrea.
Sijui ni Andrea. Yeye alikuwa anashika mtoto anamwambia twende kwa Yesu. Hiyo ndio ilikuwa huduma yake peke yake. Kwa wokovu ni utumishi. Hii mambo ya kuja kukaa tu tunakaa, tunakuwa hatuna tofauti na viti, hamnaga. Maana kazi ya kila mtu itapimwa. Kama kazi ya kila mtu itapimwa, lazima uwe na kitu cha kwenda kupimwa. Sio unaenda unafika unambia jamani, watu walete nani dhahabu zao hapa zipimwe. Na unakwenda umebeba mawe tena hapa maji ya chai tuliochimba huko. Wewe tumesema dhahabu, baba mimi ndio ninayo. Unapigwa ya uso na mengine unaingiziwa mdomoni. Na ndio kwenda, akili yako haina akili. Twende mahali pengine. Pale pale 10. Pale pale Luka 10, 17 na 17. Alafu unaruka unaenda mstari wa 20.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha,
Ndipo wale watu 72 Yesu si ni 72 jamani? 70 tu. Biblia yangu basi zima. Ndipo wale watu 70 Yesu aliowatuma kulingana na Biblia yako waliporudi.
walirudi kwa furaha wakisema,
Wakarudi kwa furaha wakisema,
Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Bwana Yesu, hata mapepo tulipowakemea kwa jina lako walitii.
Akamwambia,
Akawaambia,
nilimwona Shetani
nalimuona shetani mimi. Nyewe mmeona mapepo, mimi nimemuona shetani.
akianguka kutoka mbinguni
Ameanguka kutoka mbinguni kama umeme mpaka ardhini manake.
kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge
Tazama, mimi nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge
na nguvu zote za yule adui,
na nguvu zote za adui Ibilisi,
wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
wala hakuna kitu cha kuwadhuru.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii,
Lakini nawaambia hivi, masuala ya mapepo kuwatii nyewe mkafurahi, msiendelee nayo.
bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Amen.
Amen.
Yesu, usikilize, neema ya wokovu imebeba mtu jina lako kuandikwa wapi? Hiyo ndio kitu ya kuhakikisha. Haya mengine yote pamoja nayo, lakini hakikisha jina lako liko mbinguni. Utajuaje? Ndio maana ninafundisha Jumatano kila siku hapa sasa hivi. Nimeamua kufundisha kampeni, kila mtu ajisimamie. Jamani, hakuna mchungaji wala mtume wala mtumishi wala askofu anayeweza kukusababisha jina lako likaandikwa mbinguni. Matendo yako, kumpokea kwako Yesu, kuishi maisha matakatifu, kutumika kwako kuna kutunza wewe mbinguni. Amina. Anawaambia pamoja na hizi zote, lakini jamani, ngoja niwaambie jambo la ziada. Hakikisheni pia majina yenu yako wapi? Sema nitahakikisha jina langu liko mbinguni kwenye mikono ya Yesu. Amina. Ninafundisha neema ya wokovu imebeba nini? Maana kuna vitu vingine watu wamekaa kwenye wokovu hawajui wokovu umebeba nini. Wanakaa tu wanafikiri wokovu ni kukaa kwenye kanisa la watu waliokoka. Sio. Twende mahali pengine. Efeso 4:17 tu.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amina.
Basi nasema neno hili
Basi nawaambia neno hili
tena, nashuhudia katika Bwana,
tena, nashuhudia katika Bwana Yesu,
tangu sasa msienende kama mataifa waendavyo
tangu sasa msienende kama mataifa wanavyoenenda katika ubatili wa nia zao.
katika ubatili wa nia zao. Amen.
Amen. Acha hapo. Kuna miondoko ya aina mbili. Muondoko wa kwanza ni wa dunia. Muondoko wa pili ni wa watu waliookoka. Amina. Bwana asifiwe sana. Manake waliookoka ongea yao ni kama ya Yesu, matendo yao ni kama ya Yesu, lugha yao ni ya Yesu. Wakikwambia ndio ni ndio. Watu waliookoka hata mahali wanapokaa, watu wenye neema ya wokovu. Kama umeshaokoka uwezi ukaenda kushinda baa. Unasema nimewafuata washikaji. Hiyo ni miondoko ya dunia, umerudi. Hiyo ni nguruwe ameoa, ameogeshwa, amejipaka matope. Miondoko, lazima miondoko yako. Sikiliza, injili ya matendo yana nguvu kuliko ya maneno. Watu wanapookoka mnafuatiliwa nyuma kwa macho. Mimi nina shuhuda nyingi za watu. Kuna watu walikuwa wanasema jamani, kama fulana ameokoka, asante Yesu, na sisi tutaokoka. Ametupa kibano huku duniani hujawahi kuona, kana kwamba amehamia mbinguni, kumbe yuko duniani kwa vile ameokoka. Maana yake ile miondoko ya kibano hamna tena, angalau wanatembea kwa uhuru kidogo. Amina. Miondoko jamani, tuangalie miondoko imenyima watu wengi kuja kwa Yesu kwa sababu miondoko wanaotembea walioko kwa Yesu ni ya kiuni.
Imenyima watu kuja kwa Yesu. Hebu twende Wakorintho wa kwanza 13.
Tasoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Amen.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Semena amen.
Neno la Yesu linasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu
Yaani nikajua kuongea lugha zote za wanadamu, Kimasai, Kimeru, Kichaga, alafu nikaongea Kizambia, nikaongea Kimarekani, nikaongea na lugha zingine mpaka zile ngwe ngwe ngwe. Ndio.
na za malaika, kama sina upendo,
Sikiliza hiyo. Na ukajua na za malaika ambazo hakuna mtu anazijua.
nimekuwa shaba iliayo na upatuvu.
Kama sina upendo ni sifuri.
Tena nijapokuwa na unabii
Tena ninajua kutoa unabii na ukatimia.
na kujua siri zote na maarifa yote,
Na nikajua siri za Mungu na maarifa yake.
nijapokuwa na imani timilifu
Nina imani iliyosimama kuliko suruali iliyonyooshwa kwa pasi ikachomekewa kwa mwiko.
kiasi cha kuweza kuhamisha milima,
Kiasi ninaweza nikaambia, we mlima Meru, hamia katikati ya jiji la Arusha, ukahamia hapa.
kama sina upendo si kitu mimi.
Kama una upendo ni sufuria tupu.
Tena nikitoa mali zangu zote
Yaani nikachukua mpaka ili koti langu refu, changanya na nyumba na watoto, na mke, nikatoa.
kuwalisha maskini,
Alafu nikasema wauze maskini wale.
tena nikijitoa mwili wangu niungue moto,
Na mimi nikajitoa, mkanimwagia petroli nikaungua moto.
kama sina upendo hainifaidii kitu.
Kama sina upendo ni sifuri.
Upendo huvumilia, upendo huhifadhi, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haujivuni.
Upendo unavumilia, upendo unahifadhi, wala hauhusudu, wala hautabakari, wala haujivuni. Amen. Weka hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kitu cha kwanza kanisa limekosa ni upendo. Wewe watu wako kanisani, lakini mwingine anamwangalia hivi. Kama umebarikiwa sema amina, anageuka amina. Kumbe amekuta mtu ambao wasalimiani watu. Unaona? Kama mtu Yesu, kama umebarikiwa, huyu ndiye jirani yangu. Kama umebarikiwa, ngoja sasa. Kama umebarikiwa sema amina. Amina. Narudisha maana nina chuki naye. Umeokoka nini wewe? Hiyo ni debe tupu hiyo. Uendi kokote. Hiyo sio neema ya wokovu. Neema ya wokovu ni upendo. Hata kama hakupendi wewe mpende, hakusalimii msalimie, unampalia makaa ya moto kichwani. Katika kitu tumekosa kanisa la watu waliookoka ni upendo baba. Upendo. Upendo. Biblia inaweka kwamba ndio kitu cha kwanza. Hata nikatoa unabii hapa, mkabarikiwe mpaka mkawa na meli, mkahamia Dar es Salaam, maana sasa huku bara haziingii. Lakini kama sina upendo ni sifuri, nisubirie jehanamu ya moto. Bwana asifiwe sana. Upendo, huwezi ukasikia maneno ya ovyo ovyo ya kusemana. Lakini leo hii maneno ya ovyo ovyo, maneno ya kupigana, maneno ya kusema kazi za wengine, huduma za wengine, kusema maisha ya wengine ni kwa ajili ya kukosekana upendo. Tungekuwa tunapendana, nisingejua tatizo lako niende nikakuseme. Yesu asifiwe. Nimekutana na watu wengi, hata watumishi. Watumishi wamesema watu wengine, watu wamewaletea matatizo yao. Alipokataa kumpelekea sadaka, anamsema tatizo lake. Unampenda, ulikuwa unapenda hela yake, sio yeye. Oh, tumeokoka baba, tunaenda mbinguni. Unaenda mbinguni mbuguni. Mbona umpenda aliyeko jirani yako? Kamata jirani yako mkono. Hapa tutakamatana leo. Kamata jirani mkono. Amina, amina. Mwambie ninakupenda katika jina la Yesu. Na aliyeko nyuma yangu na aliyeko mbele yangu. Na aliyeko huku ndani. Na kama umenikosea au nimekukosea mimi, nisamehe. Na mimi nimekusamehe kwa upendo wa Kristo Yesu. Amen. Piga makofi. Kitu kilichomuua Yesu ni upendo. Asingekufa. Biblia inasema aliupenda ulimwengu hata akautoa uhai. Lakini huo upendo hauonekani kwetu. Etiwa Yesu ana muda mrefu wa kutukana, lakini anakomesha kiburi siku hii moja. Ndio maana anayekuchezea wewe tulia. Supu inachemka. Ya moto haina nyama juu ni moto anapewa. Umenielewa? Yesu anaitwa bonde la kukata maneno, lakini upendo kwanza. Upendo jamani. Hata kama unahudumu kiasi gani, hata kama ninaombea watu hapa, kama sina upendo ni sifuri. Sifuri. 12 kitabu cha Ibrania mstari mmoja wa 14.
Haya, 14 peke yake. Ibrania 12:14.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Tafuteni kwa bidii
Tafuteni kwa bidii
kuwa na amani na watu wote,
kuwa na amani na kila mtu,
na huo utakatifu ambao
na huo utakatifu
hapana mtu atakayemuona Bwana isipokuwa nao.
ambao bila kuwa na huo utakatifu hakuna mtu hata mmoja, hata nusu mtu atakayemuona Yesu bila kuwa nao. Neema ya wokovu ni utakatifu. Utakatifu unajilinda rohoni na mwilini. Neema ya wokovu ni utakatifu. Neema ya wokovu ni amani. Ni kuwa na amani. Ni amani. Ukiona jirani yako, ukiona mpendwa mwenzako, muulize kuna shida gani? Mbona tunanuniana? Mnaishi huko ndani? Acheni kuishi kama nani? Tembo na sisimizi. Kwa hiyo tembo ikiingia sisimizi zinanyamaza, maana zitakanyagwa. Mpokee Yesu na kumwamini. Ikiwepo kuishi sawasawa na mapenzi ya Yesu. Bwana, ninakushukuru. Haijalishi kuna mtu yuko hapa jina liko kwa mganga. Maana nasikia Yesu ukinionyesha moyo unaolipuka. Piga hiyo nguvu. Jina lolote la mtu aliyeko hapa lilowekwa kwa mganga wa kienyeji. Piga kwenye hicho kifua, kifua kilichobeba mzigo. Mzigo ulioko kifuani. Na mimi ninakataa, hakuna mtu ataingizwa ICU hapa. Hakuna mtu atapumilia mashine. Fire! Fire! Nguvu iliyo. Fire! Yoko ya kama sendeleko. Fire! Huo mzigo ulioko kifuani. Yoko Maria kushendele karia bosika. Fire! Huo mzigo ulioko kifuani. Ninaamuru hataingizwa ICU, hataingizwa kwenye mashine ya oxygen. Fire! Huo mzigo na hiyo nguvu ya kichawi. Wewe nguvu ya kichawi ulikuja usiku wa manane, ulikuja usiku wa manane, ulikuja usiku wa manane. Ninakuamuru, weka mkono kwenye moyo na kifua, weka Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, piga hiyo nguvu, weka mkono kifuani, katikati ya kifua. Jina la Yesu.
Yesu mtoa baraka. Sitaki kwenda kwa mwingine,